Hello, karibuni tuandae chapati wraps kwa kutumia chapati zetu ambazo tulizitunza. Video iliyopita tulitengeneza chapati tukazitunza. Sasa leo tunataka tutengeneze chapati wraps ambazo zitasababisha chapati zetu ziwe tamu zaidi na kuwa fresh zaidi. Kwa tutakuwa na pilipili hoho kipande kidogo kilichokatwa katwa, tutakuwa pia na carrot kipande kilichokatwa katwa, lakini pia tutakuwa na kitunguu kidogo pia kilichokatwa katwa. Mimi bajeti yangu ni watu wanne leo nimetumia mayai manne, lakini pia tutakuwa na lettuce, ni majani ambayo yanaliwa, yanatumika sana kutengeneza salad, yanaliwa akiwa mabichi, hayana shida kabisa. Nayo nimeyakatakata madogo manne, na tutakuwa na hizi chapati zetu ambazo tulizitunza. Karibuni tuandae pamoja. Tutaanza kwa kuchanganya mboga mboga zetu kwenye mayai kama unavyoona kwenye video. Tutachanganya vyote kwenye bakuli letu, tutakoroga vizuri. Process itakayofuata ni kukaanga hayo mayai yetu kwenye mafuta. Kwenye pani yetu tutaweka mafuta, yakishapata moto kidogo, tutachukua ule mchanganyiko wetu wa mboga mboga pamoja na mayai, tutaweka kwenye pani yetu, tutauacha mpaka pale utakapokauka vizuri na kisha tageuza. Yai letu liko tayari kama unavyoiona hapo, tutaligeuza. Kisha tukishaligeuza, tutakwenda kutengeneza hizo wraps za chapati. Kwa hiyo hapo nitaligeuza kwa kutumia sahani, nilishindwa kugeuza kawaida. Kwa hiyo process itakayofuata ni kukata chapati yetu katikati kama unavyoona. Ukishakata utaachanisha hapo, alafu utachukua kipande cha yai. Ehe, kwenye lile yai tulilolipika mayai yetu manne tumeshakata vipande vinne. Kwa hiyo utachukua kipande cha yai utaweka, utachukua na lettuce utaweka, utakunja kama unavyoona hapo. Basi utapata chapati wrap yako nzuri kama hii, utaenjoy kwa chai au juice. Njia ya pili ni ya kukaanga yai moja moja pembeni. Mimi hapo nimeweka na mboga mboga zilizobaki, lakini hizo ni option, ukitaka hauweki, na ni vizuri kuvaa zile gloves za jikoni ukipenda, kama ni kwa ajili ya biashara au hata kama unaandalia watu. Mimi hizi nitakula mwenyewe, ndio maana wala sio ni shida. Enjoy.